Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Mwambie nampenda sana na wala sina kinyume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume. Ewe njiwa wa Madina, msalimie Mtume njiwa.
Ali.
Hawaji.
Ali.
Ewe njiwa wa Madina, wewe kuishi Madina. Ewe njiwa wa Madina, wewe kuishi Madina. Ebuka kwa mapana, Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu. Ebuka kwa mapana, Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu njiwa.
Mbuga sasa hii kwa nyama, lakini magharibi nitakuwa Pangani. Ndio polepole. Alafu usiku namba ni ile 43, sio? Nasema kiatu namba yako 43, sio? Ana nguvu kama nyati. Sawa, utaki kama kile cha bwana harusi. Haya, haba. Sawa.
Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu. Ebu kwa mapana, Madina yako hamamu, Mtume hana khiana, mfikishie salamu njiwa.
Hebu kitu.
Abebo. Abebo. Kala kala. Mzee mpeleka mbio.
Ah, angalau.
Haina sauti simu yako.
Kweli?
Huyu atatuzusha.
Angalia mstarufu.
Mtaka nini nyinyi hapo? Wako nyumbani hao. Haina chaji
kidogo.
Wale white rhino hawapatikani mbuga hii. White rhino. Alikufa ule leo.
Mmoja alikufa, alikuwa anaitwa Sudan. Northern White. Southern White. Northern White hakuna tena.
Yale na yeye pia pale. Yule mwenye kuwachunga hayuko leo nafikiri. Ameenda zake kanisani. Na Masai mmoja ndio watembeza.
Potea kesho yake wananunua vingine. Yote pesa yote ilienda.
Imeisha hivi.
Na bado wewe ukiongojea siku 30 ndio utafunguliwa.
Allah.
Raha wallahi.
Utafunguliwa bwana. Ukifunguliwa nini?
Tai.
Kila mwaka utasikia tu. Mwaka wamesema watakuwa
Hiyo anti sasa.
Hunting.
Ah, hiyo ishakuisha hiyo, hakuna kufunguka tena.
Labda na Tanzania wanafanya 6 months, 6 months hawafanya.
Wewe.
Tena Tanzania ni wajanja, wanakwambia huwa huyu simba ambaye chini kama miezi 6. Huwa huyu usiue, huwa huyu.
Sasa kitu kama hivi au sasa utaangalia hapo kuna saa moja.
$50,000 wakati huo ilikuwa pesa kidogo. Simba moja.
Ashaangalia.
Sasa achukuliwe ama auliwe?
Kila mtu ishakufa hiyo.
Yuko
Ah, si mzungu anakuja. Sasa mzungu atakwenda hunting. Kwa mfano sasa hivi tunafanyaje sasa hivi? Halo. Ah. Usikae kwa hiyo kebo.
Ah?
Kuna patrol ya patrol juu.
Eh, hajakaa.
Sasa hivi tufanyeje? Watu tu wanachukua wazungu kuwaonyesha. Wakati huo sasa watu wazungu walikuwa wanakuja hapa nyingi. Sasa ikiwinda ushamkufanyia programu yake ya kama siku 15. Charge $50,000. Hebu leta darubini.
Hii hapa nani?
Hebu angalia juu.
Ni mawe ama?
Eh?
Eh, ni jiwe ama?
Hii hapa hii. Kuna
Ni ile udongo.
udongo.
Ni udongo eh? Ah?
Ah,
Udongo vipi bro?
Hii hapo juu.
Eh.
Ni udongo.
juu wapi?
Anapokuja.
Ah. Kalleithi ama itakuwa
Mashallah.
Cheki kona lile.
Katika siku za furaha hii ya leo ni mojawapo.
Je, wajua?
Je, wajua?
Je, wajua?
Ako wapi utamuonesha? Ah, huyo hapa namuona kuonyesha.
Eh?
Wala siruke huyo.
Jamaa fanyeni matezo jamaa.
Kila ndani.
Waingizeni vitu ndani jamaa.
Cheki kule.
Hilo.
Ule sasa ndio yampatrol. Angona kusimama pale.
Amesimama.
الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الحليم الحكيم الرؤوف الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وآله وصحبه الذين بذلوا نفوسهم يبتغون فضلا من الله الكريم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tutanguliza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na akatujalia siku kama hii tukawa hapa Nairobi Sabu kwa ajili ya kufuata ile sunna ya Mtume ya picnic ya Mandhar kwa ajili ya kukusanyika na ndugu zetu na wapenzi wetu ambao watu wetu wa hapa Nairobi, wakiwa ni wa kutoka Voi, kufungamanisha yale mafungamano yaliyokuwa ya wazee ambao.
Wao walikuwa wameshikana, ikiwa ni mzee wetu Alimamu Ustadh Muhammad Sheikh Said AlBeidh pamoja na Maalim Abud Omar Mbarak pamoja na mzee wetu Yasin Khan ambao walikuwa marafiki na kushinda ndugu, na walikuwa wakitembeleana, wakishauriana, wakiwa pamoja katika siku ambazo ni siku za Maulid ya Voi. Siku ya pili wakenda wakitembeshwa na mzee wetu Yasin Khan, wakenda kuangalia wanyama, wakipumbaa katika mashamba, wakipumbaa kuona wanyama, na ndiyo inavyotakikana zile roho na zile nafsi zataka zipumbazwe, zile roho zile nafsi zataka wakutane watu, kama tunavyoambiwa afdalul amali baada alfaraidhi idkhalu sururi ala akhika almuslim, yani amali bora baada ya faradhi ni kumtia ama ni kumweka katika moyo wa ndugu yako furaha. Na mahali kama hapa pamekuwa ni ada kila mwaka tukija hapa na tukitoa baadhi ya naswaha, na naswaha yetu ya leo itakuwa ni kuhusu tabia mzuri, alkhuluqul hasan, yani tabia mzuri. Na tabia mzuri ndio tabia za Uislamu na ndiyo tabia za kibinadamu. Tabia mzuri ni tabia za Kiislamu, ni tabia za kibinadamu, na binadamu wote wanataka na wanaitafuta na wanaipenda na wanafurahikia tabia mzuri, Uislamu na sokuwa Uislamu. Na tabia mzuri ziko kitambo kabla ya Uislamu, kwa mitume na watu wa nyuma. Ndio utaona Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa fi riwayatin liutammima salih al-akhlaq, yani hakika si lingine nimetumilizwa mimi mtume ili nipate kutimiza tabia mzuri, na riwaya nyingine nimetumilizwa mtume nipate kutimiza salih al-akhlaq, tabia zenye kusilia. Hapa angalia, kuna siri moja ya hadithi hii, liutammima, nitimize, kwa kuwa inamaanisha kwa kuwa tabia za mzuri ziko kitambo, lakini ilikuwa hazijakamilika, hazijatimia mpaka Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akazitimiza. Na ndio kaona Qur'ani ndio mtume na mtume ndio Qur'ani. Ndio mtume Sayyidat Aisha aliposifia akamba tusifie mtume, akasema kana khuluquhul Qur'an, yani tabia zake ni Qur'an. Ndio nazoni asema mtume kana alqur'ana yamshi ala ardh, yani mtume alikuwa ni kama Qur'ani inatembea. Na utaona aya kadhaa zasema kuwa na tabia mzuri, khudhil afwa waamur bil urfi wa arid anil jahilin, chukua msamaha, amrisha mazuri, aridh yani pisisha ama puza ama achana nao wale watu wajinga. Kuna watu wengine ni wajinga, usishindane nao wala usijibishane nao wala usiwachunguze wao wala usiwe na haja na wao wala usiwatie katika fikira yako na katika mawazo yako. Wajue aridha ni jahilin, hawa ni watu ambao kwamba akili zao hazikutimamu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema idha khatabahumul jahiluna qalu salama, yani wale wajinga wakiongea na wao wakizungumza na wao wanasema qalu salama, yani maana salama si kusema tu na kutenda pia. Wajua mtu ikiwa ni mpumbavu, mtu ikiwa hana akili, mtu akiwa hana maana, ukibishana naye na utakuwa mpumbavu kama yeye. Ukibishana naye utakuwa mpumbavu kama yeye, utakuwa mjinga kama yeye. Sasa usibishane naye, Ndio mfano Arabu anakuambia yule mbwa ule, alafu anapokulilia wewe utafanya nini? Wewe unapita mbwa anakulia, utafanya nini sasa? Je, utamjibisha yule mbwa ama utanyamaza ama utapita? Sasa utakapokumjibisha yule mbwa utakuwa ni kama yeye sasa. Mwache tu alie, alafu mwenyewe atanyamaza. Ndio yenyewe kwambia dail kilaba tambah wal qafilatu tasir, wacha mbwa alie na msafara unaendelea, safari inaendelea. Wa aridha ni jahilin. Ndio Alimamu Shafi ana mashairi yake asema, yukhatibuni safihu bikulli aibin faakrahu an akuna lahu mujiba yazidu safatan wa yazidu hilman kaudin zada lihraqu tiba. Yani yukhatibuni safihu bikulli aibin, yani yule safihi mtu asokuwa na akili anaambia kila makosa na kila aibu na kila kasoro na kila kombo. Faakrahu an akuna lahu mujiba, mimi nachukia kujibishana, sitaki kujibishana naye. Yazidu safata fazidu hilma, kila akizidisha ule usafii kukosa akili, mimi nazidisha nini upole. Kila akizidisha usafii, maana safii ni mtu ambaye kwamba asiokuwa na akili, akizidisha matusi na matango, mimi nanyamaza. Kaudin zada ulihraqu tiba, ni kama ule udi kila ukichoma unatoa harufu nzuri. Angalia ajabu ya udi, udi wa zigongo, udi kama hunu, kila ukipata makaa harufu yake inakuwa mzuri. Maana yake na wewe kila ukitukanwa yataka uwe mzuri. Ukijaribu kujadiliana na kushindana na mtu asiyokuwa na akili, basi na wewe utakuwa na akili. Yule punda akikupiga teke lake, na wewe utafanya nini? Utamrudisha teke? Utamwacha tu. Tabia mzuri ndiyo tabia aliyokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, yani hakika yako wewe uko juu la tabia zilokuwa mzuri. Yani wewe ze tabia wewe uko juu yake. Hakwamba innaka ladhu ama la fi la ala, yani Mtume uko juu. Na katika kiyama, katika ile mezani tuambia ma min shay'in athqalu fil mizani min husni khuluq. Katika kiyama hakuna kitu kizito kama tabia mzuri. Tabia mzuri ndio italeta mezani yako itakuwa mzito. Na Mtume akasema innal abda la yablughu darajata as-saimi al-qaimi lihusni khuluqi, au kama qala. Yani mtu anaweza kupata daraja. Kuna watu wanafunga, eh? Kuna watu wanainuka usiku, lakini kuna watu ambao kwamba wana tabia mzuri, zile tabia zao mzuri zinaweza kuwashinda wale ambao kwamba wanafunga na swali. Wala tuseme kwa hawana thawabu, wanazo thawabu, wanazo thawabu za kuinuka usiku, za kufunga, lakini ile daraja yao, yale maksi yao yaweza kulingana na mtu ambaye kwamba mwenye tabia mzuri. Na tabia mzuri haitaki kwa binadamu tu, hata hayawani yataka uwe na tabia mzuri. Ndio Mtume akatupiga mifano, watu waliingia peponi kwa sababu ya hayawani na watu waliingia motoni kwa sababu ya hayawani. Yaani walikuwa na tabia mzuri kwa hayawani wakaingia peponi, walikuwa na tabia mbaya na tabia mbovu ya hayawani wakaingia motoni. Tena tukapiga mfano wa mbwa, ambako mbwa tutamdharau na paka. Mtume asema dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha falam tutimha walam tadaa taakul min khashash ardh au min khashash al-ardh. Asema kuna mwanamke mmoja aliingia motoni kwa sababu ya paka, na katika wengine aliadhibisha mwanamke kwa sababu ya paka. Yani alimchukua paka akamfunga kwenye room, kwenye store, mpaka yule paka akafa kwa njaa. Akaingia motoni kwa kumwadhibu paka, akaingia motoni kwa kumfunga paka. Sasa ikiwa wewe umefunga paka, umemwadhibu paka, utaingia motoni. Je, ukimfunga binadamu? Je, ukimwadhibu binadamu? Utakuwa moto zaidi. Paka tu utaingia motoni, binadamu. Wa mafhumu mukhalafa, je, ukamneemesha binadamu? Eh? Je, ukampa chakula binadamu? Je, ukamfungua binadamu? Ukamwondoshea matatizo yake, ukamwondoshea dhiki yake, bila shaka utaingia peponi.
Na Mtume akapiga mfano tena, huyo mwanamke ilikuwa anaswali, anafunga, lakini aliingia motoni kwa sababu ya kumwadhibu paka. Na mwingine ilikuwa ni kinyume chake. Huyu si amefanya ibada, ameswali, amefunga, lakini amemfungia paka, amemwadhibu paka, ameingia motoni. Haya, mwingine mwanamke kahaba, mwanamke akutulia, mwanamke mchafu, ilikuwa anaweza kuwa aenda kufanya ule ukahaba wake, muda akapita kama una mbwa yuko katika ukingo pambizoni mwa kisima, ule mbwa anasikia kiu, anataka nini? Maji. Yule akasema kabla mwanzo akana maji, alipomwona yule mbwa akamhurumia mbwa, akasema kama namna mbwa alivyokuwa na kiu na mimi pia nina kiu. Akachukua viatu vyake, unajua vile viatu ambao kwamba vimevaliwa na wale watu wa manispaa, viatu vile buti zao ziko mpaka juu kule. Akafunga kwa mtandi wake, akatia kwenye kisima, akachocha maji, akateka maji, akaanza kumpa ule mbwa. Kule kumpa mbwa, kule kumhurumia mbwa, Mwenyezi Mungu alifurahi, akamshukuru kwa jambo zuri na akamsamehe. Sasa huyu amempa mbwa maji, Mungu alifurahi, akashukuru, akamsamehe. Je, wewe ukimpa binadamu maji utakuwa vipi wewe? Mwanamke kama huyu ilikuwa ndo sababu Mwenyezi Mungu akamwangalia kwa jicho la rahma. Kule kumwangalia kwa jicho la rahma ndiyo ikawa sababu yake yeye kutubia, kurudi kwa Mwenyezi Mungu na akaingia peponi. Angalia, Mwenyezi Mungu hakumsifu mtumi kwa nasaba, kwa elimu, kwa dini, kwa mahali, kwa umbo. Alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, alimsifu kwa tabia. Tabia mzuri ndio muhimu. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja, kulikuwa na mama mmoja mzee anashona nguo za ghali na bei yake pia ni ya ghali. Anashona nguo ghali kwa bei ya ghali. Mmoja katika maskini akaenda akamfuatia yule mama ambaye ni mwenye kushona nguo, ashone watu na alipa pesa vizuri. Maana kuna wale washonaji wale ambao kwamba wa high class, wale ambao kwamba wanashona nguo kwa ghali, na kuna shonaji wanashona kwa bei rahisi, lakini huyo anashona bei ya high class kisha anapata kazi. Maana ndio hii katika ajabu, vitu vya ghali ndio vinapata market kubwa kushinda vitu vya rahisi. Watu wakipata supermarket ambao kama vitu vyake ni ghali ndio watakwenda hapo. Wakipata skuli ambao kama fees yake ni ghali ndio watakwenda hapo. Wakipata kipando ambao kama ni ghali watakuwa kama mtu atapanda kwenye basi ataka VIP baki, atapanda ndege VIP, atapanda treni VIP. Huwa ni fakhri. Na kitu kila kikiwa ghali huwa ni bora sana. Angalia hospitali za ghali watu huzipigania, yale hospitali ambayo ni ghali, wale madokta, kuna madaktari wengine kule kumuona sura zake tu kwa daktari utalipa 5,000. Hajakwambia kitu, hajakutibu, zile sura tu kuziona. Huyu maskini akamwendea yule mzee, alikuwa mwanamke anashona. Akamwambia, wewe bwana una makosa makubwa. Akamwambia, makosa gani? Mbona utoe sadaka wewe? Mbona wewe utoe sadaka? Akaambia, angalia hapa katika mji kuna mmoja anauza nyama, lakini kila siku anatoa sehemu fulani ya nyama anawagawia maskini. Kila siku anawapa watu nyama. Yeye ni maskini, anauza buchari, lakini anatoa sadaka ya nyama. Wewe unashona nguo kwa ghali, kisha utoe sadaka. Kwa nini wewe uko vipi? Basi yule mshonaji alimwangalia akatabasamu, akacheka tu, basi hakumwambia kitu. Yule akatangaza mjini, angalieni bwana, huyu bakhili, huyu karimu, mwenye buchari maskini karimu, huyu tajiri mshonaji bakhili. Yeye hakumwambia kitu, akamwambia natoa sitoe. Muda baada ya siku fulani akaja akafariki. Alipofariki yule mshonaji, kwa kuwa amefariki, kwa kuwa hatoi, wajua ile sifa mbaya iliingia katika mji, kwa kuwa mshonaji fulani bakhili mgumu, hatoi, basi hata watu kwenye mazishi hakuwa kumzika, watu hawakwenda kumzika kabisa. Akapata watu kidogo mji mzima, akasema ile bakhili nimekufa, bakhili nimekufa. Basi baada ya kufa, siku ya pili ya tatu, aonekana yule mwenye buchari hatoi tena sadaka, maana kutoa nyama akiwapa maskini. Aonekana siku ya pili hakutoa, siku ya tatu hakutoa, Siku ya nne kutoa, jamaa akastaajabu, mbona wewe bwana bucha umeharibu ada yako? Wewe ulikuwa ukitoa nyama kila siku, sasa siku ya pili leo utoe nyama kwa sababu gani? Kuna nini? Umechua maneno ama umekuwa kama ule mshonaji na wewe? Akaambia bwana, sikizeni bwana, mimi nilikuwa sitoi sadaka. Ah, wewe utoa sadaka bwana? Naam. Akaambia ule mshonaji ule aliniwekea ada kila mwezi, waniletea pesa fulani, anaambia pesa hizo ni za nyama, wagawie maskini kwa mwezi mzima. Yaani kule kutoa nyama, kumbe alikuwa amewekea oda ya mwezi mzima ya kutoa. Sasa akaambia yule mwenye kuniwekea oda amekufa, nitatoaje? Basi jamaa walijuta, wakalia, akasema la haula, sisi tumekuja kumdharau huyu mshonaji atoe sadaka, kumbe sadaka yake ilikuwa ni sadaka ya siri, ni sadaka ilikuwa haionekani. Maana kuna afdalu sadaqati sadaqatul khafi, yani sadaka bora ni ile sadaka ya kuficha. Sisi hatujui, na sadaka ni chochote, kulu maarufi sadaka, kila kitu chema ni sadaka. Ataambia hata tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, hata ile kusmile ni sadaka. Ukafungua meno tu wewe, basi wewe utakuwa ni sadaka, ni thawabu. Je, ukafungua meno huku atoa? Sio tukwambia ufungue meno, kwa kufungua meno tu wewe. Kama ile mmoja alifuatana hapa kama una nyati afunga meno, sasa nyati anacheka. Kwa hivyo yale meno yakifunguliwa, watakafunguliwa na kitu pia utoe sadaka. Kama mbea Mtume asema, ukitaka Mwenyezi Mungu akulainishe moyo wako, akusamee madhambi yako, ukimwona yatima mpanguse katika kichwa chake. Ukimpangusa Mungu atalainisha moyo wako, atakusamea madhambi yako. Sio maana umpanguse kama mzee Alimam Hadhi sema usimpanguse mkono mtupu, mpanguse na kitu. Unajua Swahili akwambia mkono usiokuwa na kitu haulambi, urambi mkono. Mkono unaoramba ni una kitu. Kwa hiyo mkono wako atakao na kitu upate kuramba, upate kutoa. Sasa hapa tumepata hikma kwa kuwa hakuna kitu bora kama sadaka. Hakuna kitu bora kama kusamehe. Asema kuna mtu ataingia peponi kwa kule kusamehe. Mmoja akiambia tu man yassara ala musirin yassara Allahu alayhi, ukifanya usahali kwa mwenye uzito basi Mungu atakufanyia usahali. Kwa hivyo katika sadaka ni katika makarimul akhlaq, na katika tabia mzuri ni katika tabia za Mtume. Mtume kia sadaka, na katika sadaka kubwa ndio hii ni man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Ukiwa na imani kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, basi falyukrim, mkirimu ule mgeni wako. Umepata mgeni, yataka umkirimu. Umepata mgeni umkirimu, sababu ule mgeni ni baraka. Mgeni akija kwako huwa anakuja na kheri na baraka na riziki, na akiondoka huwa anaondoka na madhambi na shari. Ule mgeni huwa ni baraka. Ukitaka baraka ni mgeni. La khaira fiman la yudhif, hapana kheri asioandaa mgeni. Kwa hiyo sisi tukija hapa tumekuja ni wageni, na tukija na wageni huwa tumekirimiwa, na wale tukirimu Mwenyezi Mungu na wao pia atawakirimu, atawapa mazuri ya duniani na akhira, atawapa kheri nyingi, na baraka hizi na thawabu hizi pia ziwafikie wazee wao na wazee wetu. Hii ni kheri kubwa na ni baraka ambao wamejitolea kwa kila kitu chao, kwa hali, kwa mali, wametolea kwa magari yao, wametolea kwa nafsi zao, wametolea kwa utumishi wao, wametolea kwa wakati wao, wametolea kwa ili kutukirimu. Kukirimu huku ndio man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yani kumkirimu ule mgeni. Kwa na sisi tuliokirimiwa tunataka tujue tumekirimiwa, na sisi tuliokirimia tuombe Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awape uzima, Mwenyezi Mungu awatengezee dunia yao, awatengezee akhira yao, ambao ni wajibu. Man sana ilaikum maarufa fakafiu, kufanya mema yataka mtosheleze. Fa lam tajidu ma tukafiuna fad'u lahu, ikiwa hamwezi kumlipa muombeni dua. Kwa hivyo sisi tuwaombea dua ndugu yetu kipenzi chetu Arif Khan, tumuita mzee, sasa ni mzee wetu. Mwenyezi Mungu ambarikie, amkirimu yeye na watoto wake waliojitolea kwa hali zao na mali zao.
Kitu kikubwa ambacho kwamba umetuambia sisi tuwafanya haya, tufuata nyayo za wazee wetu, kwa kuwa mzee wetu alikuwa akimkirimu mzee wenu na wazee wenu. Kwa hivyo sisi tufuata, wa inna min abarri albirri an yasila rajulu idha bi, katika wema mzuri wa mtu kufanya ni kuwaunga wale wapenzi wa babako, wale ambao kwamba walikuwa wakipendwa na babako, wakikirimiwa na babako, basi unayokirimu na ndio zile thawabu zitamfikia. Ndio Mtume akaambiwa mtu bwana mmoja ambia, ndio namalizia, kwa kuwa mzee wangu amekufa, wazee wangu, je, naweza kuwafanyia mema? Mtume akamwambia naam, waweza kuwafanyia mema. Akamwambia nafanya mema gani? Akamwambia al-istighfar, as-salatu alayhima wal-istighfar lahuma, yani uombe rahma na uombe istighfar, yani uombe dua, Allahumma ighfir lahum, Mungu msamehe, Mungu mrahamu, wasomee Qurani, wahifadhi hadima, na utekeleza lile jambo wanafanya wazee kama ina wao ulifanye. Wa ikramu sadiqima, na umkirimu rafiki yao yule ambaye kama ni rafiki na wewe mkirimu, kwa sababu mzee wetu Yasin alikuwa na fungu hasa yale maulidi ya Voi alikuwa akiyasimamia sana. Wageni wote wanaokuja Voi siku ile ya maulidi magharibi ilikuwa akiwachukua yeye akaenda kula kwake, wazee wetu na wageni wote wale wazee wetu wazima wakienda kula. Tena si kula tu na kulala, wakilala kule kule nyumbani kwake kule kule, si nyumba yake anawakirimu wageni. Si kulala tu na asubuhi chai pale pale, siku si chai tu, na siku ile watachukua wapeleke kutembea, kuangalia wanyama kila mahali. Hii ni ile wema na ile hisani hatuisahau, na wao wazee wenyewe hawaisahau. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu awakirimu wazee wetu, awarehemu, na hii ni alaka hiyo, ndio mafungamano sisi na watoto wetu. Inshallah tumewaleta watoto wetu, wanafunzi wetu, na wao pia washikane, waone kwa kuwa wazee walikuwa wameshikana na watoto. Alhubu walbughdhu yatawarathan, yale mapenzi na yale machukivu hurithiana. Watu wakipendana wazee, basi hushuka mpaka chini, na kule kupenda ndio kupenda. Ukimchukia mtu ni hatari, tena hasa ikiwa amekukosea ni hatari zaidi. Afadhali msamehe na yeye apate, kama kumsamehe angelipata. Kwa hiyo tuwaombea dua wote, Mungu awabarikie. Na dua kubwa leo tuwahusisha, tuna mabwana harusi watarajiwa, na hapa ndio mahali pao, na tutamuomba mwenye kamera avute ili tuwajue, pengine kutatoka ofa. Ofa kama hii itawafaa wao. Na hapa captain wetu yuko hapa, Saad Arif Khan ndio captain wa safari, yuko chini yake. Tunaye ndugu yetu hapa Abdurrahman maarufu hapa. Huyu alitubashiria ndoa Thika, lakini haikuwa tujui nini. Maana aliomba ruhusa kazini, akasema kesho nenda Thika, kuna nini? Asema kuna harusi. Kutimiza ile harusi. Sijui kama atarudi labda second round. Labda tumeshirikiza sisi arudi makini. Yaani kuna kuinja kule kwa hivyo yuko hapa ambaye pia ni katika mabwana harusi watarajiwa eh. Tunaye tena mtoto wetu Ali Saleh, naye pia ni katika hao mabwana harusi watarajiwa. Tuna wengine alhamdulillah tulioombea dua mwaka jana na wakafaulu wawili. Allahu Akbar. Tena katika ajabu ya tarehe ya mabwana harusi wawili wakamwezesha bwana harusi. Mmoja akasoma khutba ndoa, mmoja akamwozesha. Yaani wao wa karibu na yule mwenye kuozeshwa akataka ozeshwe na hawa kwa sababu sema ni fresh hawa. Maka amewajuzi juzi tu hawa ndio watajua. Tena ajabu akaga na wawili tu, watu wengine mahudhuria, lakini hakutaka yeye. Ataka mmoja asome khutba nikah na mwingine afanye nini? Aozeshe. Kwa hivyo akaozeshwa. Kwa inshallah na mabwana harusi watatu na ndugu zetu kina Adnani sijui kina
Arbaz.
Arbaz, basi inshallah nao pia wako njiani. Mwakani tukija lazima tumepata harusi katika nyinyi bwana. Inshallah taala muwe mwisho, ndio mzee afurahike na ndio wazee wafurahike na ndio mtume afurahike na sisi pia tufurahike inshallah. Mwakani tuwe tuna ndoa. Sisi kule Malindi tuna maulidi maalum. Maulidi haya tukisoma huombea watu waoe, inajulikana ndio. Na ajabu kila tukisoma maulidi lazima kuna watu wataoa. Kuna mmoja yuko hapa hapa tusema akatiania, basi naye pia yuko hapa ameoa, naye alitiania katika harusi hiyo inshallah, naye yuko hapa hapa.
Akicheka basi ndio yeye hapa. Inshallah tuombe dua na ndugu yetu Swaleh amejitolea kutushindikiza kwanza jana kwa sisi, na amesema mpaka Makindu atajitolea kwenda inshallah, lakini muhimu apate chai salama tu. Na ndugu yetu Arif Ali asa mimi sitakuombea dua, mishaoa sio mimi kirohani ama kinini. Maka hatari bwana. Ndio hapa inshallah taala. Heri. Na mzee wetu ambapo mzee wa safari Nureni uko hapa. Ambapo ni ama Aitwa Manyungu.
Manyungu.
Ndio mzee wa safari yetu ya Voi. Yeye sio ameoa ama ataoa ama ashaoa. Yeye ni watu wa ruhaniyun. Leo ukiangalia ule mkono zile pete tutajua hapa ni hatari hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atuhifadhi, atubarikie kama namna mlipopokea na Mwenyezi Mungu mupokee peponi nyinyi na wazee, kama namna mlivyotukirimu na Mwenyezi Mungu akirimu, kama namna mlivyotufurahisha na Mwenyezi Mungu afurahishe. Inshallah mkusanyiko wenu uwe ni ya duniani na akhira. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe uzima, atutengezee dunia yetu, atutengezee akhira yetu, atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasuluhu alam.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا وذكر.
ما للقطر
رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء العلماء نحظى بالخير وكفى كل شر. ربنا واسل لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر بسورة وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعا وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب المصابيح الغراب. اللهم آتنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة